Kwa mara ya kwanza kabisa, lugha ya Kiswahili imesherekewa rasmi leo tarehe 7 Julai.
Uganda mupo? Aha, asante sana.
Maadhimisho hayo yanafuatia uamuzi wa kuitengea lugha ya Kiswahili siku maalum ya kusherekewa baada ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuchukua uamuzi huo Novemba mwaka jana mjini Paris. Balozi wa Tanzania nchini Dr. Aziz Ponary Mlima alizungumza mengi kuhusiana na siku hii.
Siku ya Kiswahili duniani ilipitishwa kuwa itaadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 7 mwezi Julai. Na tamko hili lilitolewa, maamuzi haya yalitolewa na UNESCO Novemba mwaka 2021. Kama mnavyofahamu, Kiswahili ni lugha ambayo ina wazungumzaji duniani zaidi ya milioni 500, na hapa Afrika peke yake kuna wazungumzaji milioni 200, zaidi ya milioni 200. Na Kiswahili kinazungumzwa katika nchi 14 ambazo kinatumika, na nje ya Afrika ni kuna nchi ya Yemen pamoja na Oman. Lakini sehemu kubwa sana ya Kiswahili inafundishwa na inatumiwa na vyuo vikuu vya nje ya bara la Afrika. Lakini swala kubwa sana, kwa nini Kiswahili? Kiswahili imekuwa lugha ya kuunganisha watu. Leo hii mtu ambaye hajui Kifaransa lakini anafahamu Kiswahili, akikutana na mtu kutoka Congo DRC wataweza kuongea, au akikutana na mtu anayetoka Burundi ambaye anaongea Kifaransa mtaweza kuwasiliana.
Katika hotuba yake, Mheshimiwa Ponary Mlima aliwakumbuka pia viongozi wa Afrika ambao walitoa mchango mkubwa katika kukikuza Kiswahili.
Na wakati wa jitihada za ukombozi wa kusini mwa Afrika, wale waliokuwa wapigania uhuru wote waliokuja nyumbani kwa maana kufanya harakati za ukombozi walitumia lugha ya Kiswahili katika mafunzo yao, na wengi waliorudi kule, wengine wamefikia mpaka kuwa viongozi wa nchi zao. Samora Machel alikuwa ni mzungumzaji mzuri wa Kiswahili, Joaquim Chissano alikuwa mzungumzaji wa Kiswahili, Rais Pohamba wa Namibia, Mnangagwa wa Zimbabwe. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao lugha ya Kiswahili walijifunza, lakini imekuwa inawasaidia katika mambo mbalimbali.
Lugha ya Kiswahili ni moja kati ya lugha saba kubwa inayozungumzwa na mamilioni ya watu duniani na kufundishwa kwenye vyuo kimataifa.
Lakini sehemu kubwa sana ya Kiswahili inafundishwa na inatumiwa na vyuo vikuu vya nje ya bara la Afrika. Ukiangalia kwa mfano upande wa Marekani kuna vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili. China wanatumia Kiswahili katika vyuo vikuu vingi. Japani, Korea na sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi pia kuna wanafunzi wa Kiswahili ambao wanatoka mpaka nchi za magharibi, Ghana na sehemu zingine. Kwa hiyo Kiswahili kimeweza kusambaa vizuri sana na kimekuwa na watumiaji muhimu kutoka sehemu mbalimbali.
Mbali na kuzungumzwa na watu wengi duniani, Kiswahili ni lugha ambayo inaunganisha watu kibiashara na kuongeza fursa ya upanuzi wa soko. Waziri wa Nchi wa Jinsia na Utamaduni, Mheshimiwa Peace Regis Mutuuzo, anaelezea jinsi ambavyo serikali inapanga kutekeleza ufundishaji wa lugha ya Kiswahili katika shule za msingi na sekondari nchini.
Tukuwe na walimu wa kutosha. Ya pili, palikuwa watu wanaohofia sana kuacha, walikuwa wakihofia eti lugha zao hazitatumiwa. Na sasa hivi East Africa imeenea, niko ni kubwa sasa hivi kuliko hapo awali. Tumeunganishwa na Congo, Rwanda na wengine, South Sudan na wengine watatuunga mkono. Sasa tunajua kwamba Kiswahili si lugha ya wahuni, si lugha ya majeshi, si lugha ya wezi, ni lugha yetu na inapendeza sana.
Balozi Aziz Ponary Mlima anatoa maoni yake kuhusiana na suala hilo pia.
Kwa hiyo uamuzi wa Baraza la Mawaziri wa Uganda la kufundisha Kiswahili kuanzia shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari utajenga sana misingi muhimu sana Ya kuweza kufanya lugha ya Kiswahili ikawa inaeleweka na sehemu kubwa ya jamii. Na kimsingi ni lugha ambayo maamuzi haya yakitekelezwa haitachukua muda mrefu sana. Miaka 7 ijayo wanafunzi wote watakaokuwa wameanza shule ya msingi watakuwa wanajua Kiswahili. Na maana yake ndani ya miaka 10 mpaka 20 ijayo asilimia kubwa ya raia wa Uganda watakuwa wanaongea Kiswahili.
Walimu mbalimbali wameupokea vyema uamuzi wa serikali kuidhinisha somo la Kiswahili mashuleni.
Ni wakati mzuri ambapo maendeleo yote sasa duniani yanaendeshwa kwa mawasiliano, kwa lugha. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo zinaweza zikaendesha maisha ya binadamu.
Wanafunzi mbalimbali nao wanalizungumzia swala hilo kama ifuatavyo.
Afrika Mashariki, sio wote kuja pamoja kuzungumza lugha moja ya furaha na kuambua kavile Kiswahili imetusaidia sana kwa kuzungumza na warafiki wetu wengine wa nchi zingine kama Tanzania, atakuja Uganda, mimi wa Uganda na mimi nizungumze naye.
Na nasikia furaha sana na tuna hafla hii. Imekuwa sijai kukuja hapa kuwa na wazazi yangu. Nasikia niko nyumbani kabisa.
Lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi ya pili nchini baada ya Kiingereza. Maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yatakuwa yakifanyika tarehe 7 Julai kila mwaka.